Katika maisha ya kuhangaika, lakini sauti ya Bwana ikitokea, lazima tuwe na suluhisho.
Amen.
Inua mkono wako, sema amina.
Amen.
Sauti ya Bwana ikitokea, lazima suluhisho lipatikane. Ombi la moyo wangu ya kwamba Bwana akapeana suluhisho.
Kweli.
Watu tumekaa tukiteseka kwa sababu babu wa babu alisema hivi, babu wa babu alisema hivi. Aka katoto katakuwa malaya kama andi yake, na ndio kadogo kamezaliwa. Sasa unaona mnyanya anakuja mshoosho, amefunga leso na mkwajo, ameweka kasigara hapa. Sasa unachukua mtoto unampatia. Kano kamenene sasa mbona kasengenyini? Sasa nyingine alikuwa anafanya kwa paa. Bwana asifiwe. Sasa anazungumza watoto wake anasema kana mineminia macho, ona katakuwa na kiuno kama yandi yake. Kuna vitu ambao wanawekea mtoto. Na wewe Mkristo unasema kweli andi hayo maneno yako na nguvu. Lazima tukatae hayo maneno katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Watoto wetu tumewafunga kwa maneno ya vinywa vyetu.
Amano.
Bwana asifiwe. Huyu ni nani alikataza? Ni babu. Babu yao wanasema babu yetu alituamuru tusiende hata kwa shamba. Tusijenge hata nyumba mzuri. Tukae tu katika vifungo. Lakini sauti ya Bwana ikamjia Yeremia, nenda uambie ya kwamba wanywe sasa mzabibu, yaani waanze kuwa sawa, lakini bado wanapingana. Kwa sauti ya Bwana umesikia mara ngapi na umefanya hatua gani? Bwana asifiwe sana. Eti kwa sababu hakuna mwenye alifika form 4, sasa umekataa kupeleka watoto form 4. Mtoto akifika class 6 anaenda kuolewa. Unasema sasa umara huya. Ushatosha. Umetosha vitu gani? Pia weka mtoto kiboko aende shule. Bwana asifiwe. Mtoto anafika class, anafika form 2, hata ako na boyfriend mwenye amemweka atamuoa. Bwana Mungu. Mano saitani. Bwana asifiwe.
Amen.
Mzazi anang'ang'ana kulipa school fees, lakini wewe ulipata tu kubwana kwingine, kumemaliza shule, kumekuweka ati wewe unamaliza form 4 hivi pap, wewe unakuja mnaenda kukaa. Yeye haonangi watu rika zake. Bwana asifiwe.
Amen.
Maneno hayo tusipochungana nayo yatatuaffect, yatatuumiza katika maisha yetu ya kiroho.
Ukweli.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuangalie ni mambo gani tunayoifanya. Lazima tuangalie ni mambo gani ambayo yalizungumzwa. Vitu vingine vinatuumiza, vinafanya tusonge mbele. Tunajaribu kusonga mbele, hatuendi mbele, maana kuna watu walituweka pamoja. Bwana asifiwe. Wale walienda kwa mganga wakaongea, wakasema aha, nani tunataka hakufe na ajali. Unajua ajali zingine zinatendeka hapa kwa barabara, hata ukiangalia unashangaa. Bwana asifiwe. Kumbe there is something behind. Kuna watu wameenda mahali wakaweka makubaliano, wakasema venye atatoka kwa nyumba, basi akifika pale gari zigongane na zigonge tu yeye peke yake. Why? So kuna maneno yale yalikuwa na nguvu. Wakati mwingine Mungu ataongea na wewe katika maombi, Mungu ataongea na wewe katika ndoto, unapaswa uombe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaota mnyama alikuwa anakufukuza, akakufikia akakurarua makucha, my friend. Amuka, weka magoti chini, anza kumuita Yesu.
Amen.
Kanusha hayo mambo katika jina la Yesu. Hatutakaa maisha ya vifungo na tumeokoka.
Amen.
Hatutakaa maisha ya kwenda kwa waganga na tumeokoka. Hatutakaa maisha ya kufuga vitu na tumeokoka. Bwana asifiwe. Wewe umefuga tu mnyama wa ajabu, paka mkubwa kwa hii dunia yote, wewe ndio uko naye. Watu wanafikirianga ni paka mzuri, kumbe ni paka ya ajabu. Bwana asifiwe. Na umemuita tu jina mzuri Sifrosa. Jina ya watoto wako umeita Pusi. Bwana asifiwe.
Amen.
Umeita nyoka. Ati James, James nani? Nyoka inaweza kuwa James. Hiyo nyoka mimi nikiigonga nikipata na gonga mkwajo inakufa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Majina mazuri ya watoto wetu watu wamewekea manyoka. Niko hapa kusema katika jina la Yesu. Sauti ya Bwana ikitokea mambo yanakuwa sawa.
Kweli.
Sauti ya Bwana ikitokea lazima mambo yawe tofauti katika jina la Yesu.
Amano. Ukweli. Amen.
Maneno waliyosema juu yako hayatakuumiza, maana Bwana amenituma leo ya kwamba ukae sawa.
Zaidi. Yes.
Kaa sawa Bwana, wacha kukaa na uoga. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha kukaa na uoga. Saa hiyo vijana, kuna mwingine kule Tingo nilishangaa, ako form 3 na ameoa, anaenda tu shule anaacha mama na mtoto. Bwana asifiwe. Anaenda tu shule. Na ukiangalia mzee wake, baba yake anatengenezanga baiskeli hapa Butu. Ameng'ang'ana ili apeleke school fees. Na kwa kijana kunaona kwamba kuko na kifua. Sasa kumeshafika kumetosha.
Sasa baba anang'ang'ana na school fees, anang'ang'ana na